Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la Polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani kwa kushirikiana na chama cha shule binafsi za udereva Tanzania CHASHUBUTA kinaendesha mafunzo ya wiki moja kwa madereva jijini Mwanza waliopata leseni bila kupitia vyuo maalum vya udereva. Akifungua mafunzo hayo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza Mkadam Mkadam amesema jukumu la kuepusha ajali ni la kila mtu anayetumia barabara.
Wametaja wenyewe wanadamu wanachangia kwa kiwango gani ajali barabarani, kwa asilimia ngapi katika kuikamilisha ile 100?
76,
76. Mazingira 8, alafu magari 16.
8, 16.
Kwa hiyo nini chanzo zaidi cha ajali barabarani, na yepi miongoni mwa hizo sababu zinazomfanya binadamu afanye ajali? Matendo gani ambayo yanapelekea yaongoze katika haya mambo matatu? Msongo wa mawazo moja, jengine, wangapi hapa wanaendesha gari wakiwa hawajalewa totally, manake hawanywi? Kwa Mwanza si kama ningekuwa nawauliza Wapemba masuala haya ningekubali, lakini sio Mwanza. Tunataka tuanzishe operation. Mimi napenda kucheza fair play. Wasaidizi wangu nawaambia, sasa tutakuwa tunakuja katika maeneo ya baa. Tunaiona gari inatoka baa, tunakusimamisha, tunakupima pale. Tunaelewana?
Mkufunzi wa mafunzo Sabian Dominic wakati akitoa mafunzo hayo amesema lengo ni kuwakumbusha madereva sheria za usalama wa barabara.
Shaongea nao washiriki mambo mengi mazuri na wamechangia na wanaendelea vizuri. Naamini ni watakuwa ni madereva bora zaidi na ambao hawabahatishi katika ujuzi wao barabarani. Na katika hii tulikuwa tunaendelea na somo la udereva wa kujihami. Dereva anapokuwa anaendesha chombo cha usafiri barabarani anatakiwa awe yuko na hali nzuri, asiwe amelewa. Alafu kingine tumesema asiwe na nini jamani? Asiwe na msongo wa mawazo, asiwe amechoka, alafu na zile sababu zingine zile ambazo ni mbaya. Anachati na simu, tunasema sababu za kijinga, asizifanye. Unaendesha gari, message imetokea, unaanza kutafuta message kwenye simu yako. Unategemea nini? Alafu chombo kinatembea barabarani. Hata kama unatembea kwa miguu ya unapofika kwenye kivuko cha kwenda kwa miguu, wewe unasikiza simu au unasoma message huko kwenye kivuko, unafikiri utakuwa salama pale?
Naye mwenyekiti wa CHASHUBUTA mkoa wa Mwanza Majidi Igangula amesema wameamua kuwafikia madereva ambao walipata leseni kwa njia isiyo sahihi.
Tumeendesha mafunzo haya kwa ajili ya kwa hao watu wenye leseni ambao walipitia njia ambayo sio sahihi, kuwaelimisha na kuwapa mbinu mpya na kutahadharisha vitu ambavyo najua dunia sasa hivi imebadilika na sheria za barabarani nyingi zimebadilika. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba kwa matarajio yetu kwa wanafunzi ambao tumewapata leo ambao wako ndani ya matarajio yetu, tuna imani ndani ya siku mbili tatu idadi itaongezeka, na ndani ya hii wiki tuna imani kwamba kazi kubwa ambayo tumeagizwa na serikali tutakuwa tumeikamilisha.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wametoa wito kwa wanawake kujitokeza kwa wingi.
Kupata taarifa ya mafunzo haya kweli nilipenda kwa sababu ya kujikumbusha baadhi ya mambo ambayo yamkini nilishajifunza lakini nimeyasahau. Na siku ya kwanza tu tumejifunza mambo mengi, kwa kweli tumepata kitu. Nilikuwa napenda kuwashauri hata madereva binafsi wajaribu kuhudhuria semina kama hizi, kwa sababu naona katika semina hii waliohudhuria wengi ni madereva wa kuajiriwa, lakini nilikuwa napenda kuwashawishi hata madereva binafsi waweze kujitokeza katika semina zinazotokea kama hizi, na hasa kwa upande wa wanawake. Nimeona semina kama hii wanawake ni wachache sana.
Nimefika leo kwa ajili ya mafunzo haya ambayo yamenisaidia sana kunikumbusha. Mimi nimekuwa dereva miaka 21 iliyopita, lakini nimepata muda mzuri wa kurefresh hapa, refresher course, hasa katika somo ambalo nimeligusa sana ni upande ninapofika kwenye zebra, mahali ambapo wanavuka kwa miguu. Kwanza natakiwa nifunge gari yangu breki, Halafu nisubiri sekunde 5. Halafu kama wamemaliza kuvuka ndio na mimi nivuke nipite na gari yangu.
Mafunzo hayo wiki moja yamefunguliwa tarehe 13 Agosti na yamelenga kuwafikia madereva zaidi ya 500 wa mkoa wa Mwanza. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.